Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Rushaynah amezidi kuzungumza hapa mambo mbalimbali akiwa huko Dubai, Dubenga, na ameweza kuposti picha kama tatu hivi ambazo zinamuonesha akiwa huko Dubai. Location hapa inasoma ni Dubai, United Arab Emirates, ambako sasa hivi yupo. Na hapa bwana, kwenye comments amejaribu kuwajibu watu wengi sana vitu mbalimbali. Kuna watu ambao walikuwa wanamtukana anawajibu, watu walikuwa wanamuuliza vitu positive anawajibu, watu ambao walikuwa wanamuuliza pia vitu negative anawajibu vile vile. Rushaynah baada ya kuposti hizo picha mbili akaja tu akaandika kwamba you gotta show them the real you, you gotta give them what you have got. So hapa anasema inabidi waoneshe wewe uhalisia wako watu, inabidi waoneshe uhalisia wako watu wa kufahamu, lakini pia inabidi wape kila ambacho unacho. Sasa baada ya kuandika hivyo akaweka hashtag YOLO, you only live once. Sasa hapa Jackie Spider akaja akasema ogopa sana thamani ya gari inayofunguka mlango kwa juu, alafu iwe ni Ford. Wi Rushaynah akaja akasema lile deni nimerifuta, tuanze upya Jackie. So hapa Jackie Spider pamoja na Rushaynah wanavyoonekana ni ma best friend, wanafahamiana sana. Ndio maana hata kwenye interview aliweza kusema kwamba mimi nafahamiana na mastaa wengi tu. Sema ndo hivyo, sifanyaje, siwatangazi. Siku nikiamua kutangaza mtu basi natangaza, lakini wapo wengi sana ambao nafahamiana nao. Baada ya kuulizwa kwamba je, wewe na Harmonize ni mna mahusiano, akasema hapana. Kwa nini mko pamoja? Akasema mimi nina mastaa wengi marafiki. Kuna huyu hapa anajiita Rajabu Amwari akaja akasema kwamba tulia dada, achana na mitandao ya kijamii na kushauri kama unaweza kutafuta mtaji, fanya biashara, kuwa makini sana. Kitakachoumia ni mwili wako, kitakachoumia ni mwili wako. Rajabu amemwambia hivyo Rushaynah. Rushaynah naye akawa ameiona ile comment ya Rajabu, anamwambia tulia dada, achana na mitandao ya kijamii na kushauri kama una uwezo tafuta mtaji, fanya biashara, kuwa makini sana, maana kitakachoumia ni mwili wako. Rushaynah akaja akasema ushauri wako peleka angaza babwe, ushauri wako peleka angaza babwe. Yakaja akasema mbona huo ushauri haumpi, kwa nini huo ushauri haumpi Haji Manara? Yakaja akasema unaambiwa ukweli muuza ubuyu. Anasema kinachoumia ni sehemu zako za siri, wacha kuwajibu watu unavyojisikia wakati unaambiwa ukweli. Watu naona hapa amemvaa Rushaynah, wanamwambia kwamba aache kujibu watu wanavyojisikia wakati anaambiwa ukweli. Mwingine akaja akasema kwamba Rushaynah umenikosha, kwa sababu kwamba Rushaynah akacheka. Mwingine akaja akasema Rushaynah ushauri wa kifala huo, kwa sababu kwamba Rushaynah, ila nilichokigundua watu huwa wanaumiaga sana na maisha ya watu hawa, kwamba hawa ndo wachawi hawa. Anasema mtu humjui, hujawahi kumuona, lakini unamchukia. Mdogo wangu, hebu kula bata hadi kuku waone wivu. Kuna vitu kwenye maisha havijirudii, umri unaruhusu, kula bata mama la mama. So hawa ni mashabiki wengine ambao wanakuja na kumwambia kwamba endelee kula bata kwa sababu siku zote muda ukishapita umepita. Huyu akaja pia akasema kwamba Rushaynah umenichekesha kinoma. Huyu mwingine akaja akasema kwamba wewe Rajabu, wewe naye kwani yupo Instagram masaa 28? Anasema wewe pia why unashindwa, achana na mitandao, unafanya nini hapa kwenye mitandao? Anasema Mitanzania mingine bwana, wewe upo Instagram zenu unamwambia mwenzako achane na Instagram. Fyu. Yakaja pia akasema kwamba Rajabu, mbona wewe unashinda humu na hela hutaki kutafuta na hauna hata pesa. Anasema wewe itakuwa ndo nyinyi vijana mnaoambia inauma uchomekwe upewe hela. Du. Kwamba nyie ndo vijana mnaoambiwa inama ichomekwe upewe hela. Sasa kwamba mwingine anasemaje? Mwingine akaja akasema kwamba Rushaynah una nyodo za kipumbavu sana muuza ubuyu wewe. Ushaachana na mtu kaa kimya. Anasema kwamba omba Mwenyezi Mungu akupe maisha mengine. Walikuwepo warembo kama wewe, wapo wapi leo?
Moyo wa mtu kichaka. Mwingine pia akaja akasema Rushaynah, ngoma ikilia sana ngoma ikilia sana, ikilia sana, anasema jua inataka kupasuka. Anasema mbenye na kuunga mkono sauti ya Alisa. Sauti harisha watakusema tu bila kukusaidia. Sijui maana gani huyo. Mwingine akaja akasema Rushaynah, Cecilia wa Shinyanga vijijini, unaambiwa ukweli alafu najibu nyodo. Usiposikia ushauri ni mwaka huu 2023 ukiisha, na wewe ndo maisha. So hapa watu wanamwambia kwamba Rushaynah anaambia ukweli alafu anaanzisha nyodo, analeta nyodo. Mwaka huu 2023 asipokuwa makini ukiisha na yeye ameisha.